Mpendwa mtazamaji, tarehe 30 ya mwezi Disemba, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tunalipata katika Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 36 hadi 40. Inazungumza habari za nabii mke aliyekuwa anaitwa jina la Ana binti Fanueli. Huyu yeye alikuwa ni mjane wa miaka 80. Yeye katika ujana wake baada ya kuolewa alifiwa na mume wake na aliishi na mume wake kwa muda wa miaka 7 tu, na baada ya hapo mume wake akafariki. Twajifunza jambo gani katika maisha? Wengi huwa tunapenda maisha yetu yaende vile ambavyo tulikuwa tunataka sisi. Tumesahau kwamba kwenye gombo la chuo cha Mwenyezi Mungu imeandikwa mwanadamu lazima aje ayafanye mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mara kwa mara katika sala ile ya Baba yetu tunasali mapenzi yako yatimizwe na unalotaka lifanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Kwa hiyo kuna watu ambao wameandikiwa kuja kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu ili baadaye waje wapate kile ambacho dunia nzima ilikuwa inatarajia, yani ukombozi. Wadumu katika kusali, wadumu katika kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu. Huyu nabii Ana kutoka katika kabila la Asheri alikuwa ameandikiwa hicho, lakini yeye alikuwa ameolewa, mume akaondoka na akachukuliwa na Mwenyezi Mungu ili abakie katika kuweza kusubiria lile kusudi la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu pia aweza kuondoa baadhi ya watu wapendwa wetu katika maisha yetu mwanzoni kabisa mwa maisha, wakati maisha bado ni mazuri, kwa ajili ya lengo kubwa la msingi ambalo ameliweka katika maisha yetu. Huyu nabii Ana baada ya kufiwa na mume wake alidumu kwa muda wa miaka 84 akiwa ni mjane. Hakuanza kufikiria kutafuta mume mwingine. Alikumbuka neno lile kubwa ambalo limezungumza kwamba Mwenyezi Mungu yeye ni mume wa wajane na Mwenyezi Mungu yeye ni baba wa yatima. Akajisalimisha maisha yake kwa Mwenyezi Mungu kama Mwenyezi Mungu, mimi nitakuwa mwaminifu kwako. Na katika hali hiyo akadumu akiabudu usiku na mchana katika hekalu lake huku akiwa anaomba. Maisha yake yote ikawa ni kuomba, anaabudu usiku na mchana katika hekalu la Mwenyezi Mungu katika ujane wake akiwa bado msichana, mpaka Mwenyezi Mungu akamjalia miaka 84. Nazungumza na watu ambao wameacha kusudi la Mwenyezi Mungu ambalo alikuwa amewawekea ndani ya maisha yao, wajane. Wameacha kumwomba Mwenyezi Mungu baada ya matukio mbalimbali. Wengi walikuwa waaminifu kuweza kusali, lakini maisha yakawashinda, wakaingia katika maisha mengine. Mwenyezi Mungu aweza kuruhusu hali mbaya ikujie ya kuweza kuwa mjane au mgane, ili uweze kuingia kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu usiku na mchana na hudumu katika swala zima la maombi kwa ajili ya taifa la Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya jambo ambalo ni kubwa zaidi. Na uaminifu wake huyu nabii Ana wa kudumu katika maombi usiku na mchana, Mwenyezi Mungu anakuja sasa anamletea zawadi kubwa. Zawadi hii ambayo alipoingia pale hekaluni akamkuta mtoto Yesu akiwa ameletwa pale hekaluni kwa ajili ya kuwekwa kwa Bwana, na yeye mwenyewe akamshukuru Mungu na wote waliokuwa wakitarajia ukombozi katika Yerusalemu wakatoa habari zake, akapata zawadi ya kuweza kumwona mtoto Yesu, na leo hii yuko mbinguni. Kumbe katika uvumilivu wa kusudi la Mwenyezi Mungu kuna zawadi kubwa ambayo inakuwa imeandaliwa kwako. Mwenyezi Mungu hawezi kuruhusu jambo gumu lije kwako kama hakuna zawadi kubwa ambayo amekuandalia. Huyu nabii Ana anapewa zawadi ya mtoto Yesu. Yesu anakuja pale, anamkumbatia na anamshukuru Mwenyezi Mungu. Hebu siku ya leo katika maombezi ya mtoto Yesu katika oktava hii ambaye anakuja hekaluni, udumu katika njia ambayo Mwenyezi Mungu amekuandalia, hata kama mambo yameenda kinyume na matarajio yako. Katika gombo la chuo cha Mwenyezi Mungu uliandikiwa ufanye mapenzi ya Mwenyezi Mungu na usifanye mapenzi ya wanadamu.
Mwishoni kuna zawadi kubwa ambayo utakayoweza kuja kupewa na Mwenyezi Mungu kama aliyopewa huyu Nabii Ana. Na baada ya hapo utafikishwa huko mbinguni kupitia maombezi, kupitia maisha yako mema uliokuwa umeishi. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.